Unajua mahali tumefikia hivi sasa katika hali ya kuambia wananchi kuhusu BBI, ni vizuri viongozi tujue ya kwamba BBI mahali imefika ni jambo ambalo limeshakubalika sana katika nchi yetu ya Kenya, na watu wengi wanaunga mkono kwa sababu Kenya iko na shida. Yule mtu anasema Kenya ina shida, atoke nje awaandike vijana na wasichana wote walio nyumbani hawana kazi, awape kazi kesho. Kenya iko na shida. Yule anasema hakuna shida, atembee hapa mjini saa 9 usiku pale Grogan tuone kama hatanyongwa. Kenya iko na shida. Yule anasema Kenya ina shida, basi aende kwa wale watu wamekaa kaa hapa tugawie pesa, kwa sababu kuna upungufu wa pesa katika nchi yetu ya Kenya. Kuna shida katika nchi yetu ya Kenya. Yule ana shida atuambie ni kwa nini watu walikuwa wanauana 2007, 2008, ni kwa sababu walikuwa wameshiba. 2013, hizi conflict zote. Kenya iko na shida. Kwa hivyo ukisikia viongozi wanaenda mahali fulani, weko Meru, weko Narok, weko kwingine, ni kwa sababu tumetambua kama viongozi ya kwamba kuna shida ambazo tunazipasa kutatua. Kwa hivyo mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaenda kule Meru ndio kuonyesha watu wa Meru ya kwamba BBI ni jambo la muhimu. Na mimi nitaongea kama vile nimeongea nikasema ya kwamba the reason we have BBI, kile kimefanya tuwe na hii Building Bridges Initiative ni kwa sababu sisi ni maskini bana, tumeishiwa. Kuna shida, na wakati watu ni maskini wanaona wengine wako na shida, wanaona tuna maskini kwa sababu ya ukabila, maskini kwa sababu ya ufisadi, maskini kwa sababu ya shida zingine. Zile nchi ambazo zina pesa kama Uingereza, Ufaransa, Amerika, hausikii wako na BBI, wako sawa. Lakini tunataka tuwe na BBI ya kutupatia pesa. Ndio sisi kama Maendeleo Chap Chap tumepeana idea zetu za kuwa tunaongea kuhusu pesa. Pesa kwa mfuko, pesa kwa mfuko. Hiyo ndio spirit ya Maendeleo Chap Chap tunaitaka kwa BBI. Na hiyo ndio tutapeleka kule Meru. Tuangalie soko ya bidhaa za Meru, soko, biashara, industry na mengine. Wale watu wako anti BBI si wafanye mikutano yao, hatujawazuia. We want people. We need to be a country whereby you may not agree with what I say, but I will protect and I will defend your ability to express your opinion to my death. I don't have to agree with you. We need to be a country that knows that we have different opinion. Hata sisi chakula, kuna watu wanapenda muhogo, wengine wanapenda maharagwe, wengine wanapenda ugali ya brown, wengine ugali ya white. Kuna wengine wanapenda warembo wadogo, wengine wanapenda warembo kibaba kibaba. We all have our tastes. Wengine warembo wanapenda bwana mrefu, mwingine mfupi. We all have our tastes. So do not, we want people to be able to choose their tastes in a country where you are allowed to exercise your freedom and your fundamental freedom. Swali about Uhuru Kenyatta na kutembea na kunini, I think he will come in when the time is right. When the time, we know that he's the architect of the BBI, so he doesn't have to be there. He's well represented. He doesn't have to be there. His deputy president, we have no problem. Akuje. I have no problem with William Samoei Ruto joining us on the podium to champion for BBI. As we have said, come, let's champion, let's move together because this country has issues. As we have said there, especially issues of corruption. I would like to hear William Ruto come and give solutions on how BBI can put into law solutions for mega corruption that we are seeing in this country so that youth can get jobs. It would be a good thing to hear him so that we can speak from the same side. The governor himself is the one who is mandated to ask for help. Ni kuuliza asaidiwe. Yeye ameenda mwenyewe akajipeleka. The national government did not take it by force. Na mimi niliangalia picha ya Mheshimiwa Sonko, amevaa miwani, anapiga tabasamu, anaonekana yuko sawa kabisa. He did not look like a man who is under stress ama amefosiwa kusign signature. He looked like a man who took himself, akaweka signature na akasema tafadhali nisaidie, in a very well organized session. So it is not a threat to county governments as far as I'm concerned. It is something that will never happen in Machakos, for example, because we don't have the same issues. But it's also to realize that Nairobi is the capital of Kenya. It is the engine of our economy. So we cannot have lapses in Nairobi. For corruption to be effectively fought, our court cases have to end quickly. And we have proposed that from the time somebody takes a plea to the time the ruling is done to be 6 months. And from the time even the appeals are done, so that within a year, From the time you appeal, you took plea, to the time imefika Supreme Court, imeisha. Kama uko sawa, uko sawa, kama uko sawa, unaenda jela. Wananchi watajua ya kwamba kweli we are fighting corruption. Lakini kesi ikikuwa miaka 7, miaka 9, miaka 10, people feel like you can get away with it. Judges watachenjiwa, utaingia ukuwe senator, utaingia ukuwe minister, utaingia ukuwe deputy president, utaingia ukuwe mtu mwingine, utauaua, utafire the people who are investigating, kesi itakuwa withdrawn, utakuwa na new DPP, and then people just know that it is just a game. We need to be very serious in fighting corruption so that people who are also innocent, kama Governor Sonko anajiona ni innocent, ama the other governors or the other ministers, ama Rotich na wengine, kama if you are innocent, within 6 months you go back to your life, not having the brand on your head throughout. Lakini ukijua ya kwamba if you are accused and taken to court, it may take 7 years, your life is basically ruined. That is unfair to the innocent and it is unfair to the rest of us wale tunataka wakorofi wafungwe.